Yo, mambo vipi na kwa wanangu, ni Present Elijah hapa hivi. So siku ya leo tuko katika mitaa ya Kiembeni Junction na siku ya leo tuko katika segment ambayo inajulikana kama vile Biashara Mtaani ambayo inakukujia kila siku ya Jumanne pale ndani ya DAYO Radio. Fuatilia DAYO Radio katika mitandao zote za kijamii pale ndani ya Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Ambatana nami tukienda kuangalia masuala ya biashara na wanabiashara wote vile wanavyofanya.
Kwa majina naitwa Kassim Ramadhan Ali na hapa ni mtaa wa Lakeview.
Mimi naitwa Fahame. Hapa ni tuseme ni Kazandani. Yeah.
Hapa ni Bamburi na naitwa Daddy Boy.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua kufanya aina hii ya biashara?
Niliona kwanza hapa maeneo ya Lakeview vijana wengi wanapenda sana kuvaa nguo na wanapenda kupendeza. So nikaona hiyo ndio jukumu la kwanza nifungue biashara kama hii ya nguo ndo ili watu wapate kuvaa na watu wapate kupendeza.
Kufanya aina hii ya biashara tuseme ni kitu ambacho nilikuwa nacho tu kwenye mkono, kwa sababu unavyoona kama hii ni tailoring. So tailoring ni obvious, lazima ukuwe unaijua cha kwanza. So ni kitu nilikuwa nacho na nimetrain na nikaamua mfungue biashara kama hii.
Nilifanya aina hii ya biashara juu niliangalia machali wengi wakifungua biashara zingine haziendi, lakini chali akifungua biashara mademu huenda sana, maanake wanawake wengi siku hizi wanapenda kushukua vichwa na wanaume.
Biashara yako ulianzisha lini na ni changamoto gani ambazo unazopitia?
Kwa ufupi biashara yangu nilianza miaka 5 nyuma. Na baadhi ya changamoto ambazo napitia ni weather changes tuseme kwa ufupi, kama mvua hivi mvua ikikuwa kubwa napata changamoto ya kutoa nguo, nguo kunyeshewa, na kuna baadhi ya nguo ambazo pia zinatoa rangi, so inapelekea nguo zingine kuharibika. Na pia unapata wakati mwingine customer anakuja nguo pengine iko na kadamage kadogo, customer hawezi kuichukua, so inabakia nguo inakaa hapa kwa muda mrefu, so kuuzika pia inakuwa ngumu.
Biashara kama hii nimeanzisha sasa kama 2 years. Changamoto ziko kwa biashara, lakini tunashukuru Mungu, kwenye biashara yote lazima iwe na changamoto. So changamoto sana sana labda ni customers tu nini, lakini biashara tunashukuru Mungu iko sawa.
Biashara yangu nilianzisha 2018. Changamoto zinapitia kwa biashara sometime waweza shinda bila customer mpaka jioni, yani pata kosa, sometime wapata, sometime wakosa, na pia kuwatafutao customer ndo ngumu sometime.
Na kama kijana mchapakazi, ni vijana wangapi umewashika mkono kwa kuwaajiri?
So far sijashika kijana yoyote, sema tu huwa na ile asubuhi kutoa mzigo, huwa naweza pata vijana kama wawili wanisaidie kubeba mzigo na kuleta hapa, na jioni pia napata kama vijana wawili ama mmoja kunisaidia kupeleka mzigo mahali ambapo mzigo unafaa kulala kuwekwa.
Hey, yeah. Vijana wako naonyesha, kuna huyo yuko nje, kuna mwingine kama watano hivi. Yeah.
Sasa hapa ni mimi mwanafunzi, hapa ndo kwa fundi wangu hapa. Tunajifunza. Nilianza tu tayari tu juzi, sio kitambo. Niko na kama wiki moja sasa hivi.
Okay. Hebu tuambie ni manufaa gani ambayo unaona ya kwamba unazidi kupata unapo kufundishwa kazi hii ya ushonaji nguo?
Toka nianze hapa sasa hivi mahali kwenye shafikia ni najua sasa hivi najua kukata shati.
Mimi tuseme ni hao wenye waona hapa peke yake wanafanya kazi, au wengine wengi huko nyuma nyuma nilikuwa bado na hustle, sikuwa nimeshika mtu mkono. Wanakuja wakiwa experienced, lakini kuna wenye unajua mtu anaweza kuja akiwa experienced, lakini kuna vitu zingine hajui, so paka ni msharpen kidogo.
Na je, ni bidhaa gani ama ni services gani ambazo unazofanya na ni kwa bei gani?
Hapa nauza boxers, boxers ni 150. Nauza t-shirts, t-shirts ni 350. Nauza shorts, shorts ni 350 au 400. Nauza cargo pants ni 500, sweatpant ni 450. Yeah.
Nguo za watoto ndo siuzi.
Okay, na kando na hii biashara ni kitu gani kingine ambacho unachojihusisha nacho?
Nafanya pia online classes, mi bado nasoma, nafanya shipping and logistics. So najishughulisha na mambo ya masomo pia, si biashara peke yake.
Tukimalizia, kwa wale watu wanaosema hakuna kazi unawaambia nini?
Kazi zipo, ni watu tu ndo hawataki kutoka, lakini kazi zipo. Sema si zile kazi ambazo utapata kipato kikubwa au pesa kubwa, ni kazi ambayo utafanya utapata pesa kidogo, lakini si kama kukosa kabisa. So kazi zipo, vijana watoke kwa wingi na watu wajitume.
Kama kila material kitenge, tuseme kitenge moja 1700. Kama tuseme kitenge tu, ukija ukiulizia kitenge 17, after kununua kitenge ndo unafanyiwa ile design yake ile unataka. Unafanyiwa kile unataka, bwana nataka hivi, ndo tunaelewana bei. Lakini kitenge obvious ni 1500, 1700 mpaka 2K. So ina depend na ile quality ya kitenge. Yeah. Hiyo yote inaweza cost 3500. Kuna wanawake, kuna wanaume. Wanaume kama African wanaume huaga tunafanya na 35, wanawake tunafanya na 3K. Yeah.
Kando na hii biashara ni kitu gani kingine ambacho unachojihusisha nacho?
Kwa saa hii sijafikiria, ila nafikiria biashara nyingine, lakini bado sijakaa vizuri chini nikafikiria kile nataka kufanya. Yeah.
Okay, tukimalizia, kwa wale wanaosema ya kwamba hakuna kazi unawaambia nini?
Kazi iko, ni bidii ya mtu. So bidii yako ndo itakufanya uende mbele zaidi. Lakini ukijiona, yani ukiwa kidogo wewe ni mvivu ama nini, hauwezi toka. Kama kijana lazima ukomae na lazima upambanie. So ukipambana kwa sababu hata sasa hii sisi tumetoka chini tuseme, si ndivyo? Na tumefika hapa, ni kung'ang'ana, tumekataa kuajiriwa mpaka tumefika hapa. So ni mtu mwenyewe kwanza utake na ung'ang'ane. Umeelewa? Kazi ziko, ni wewe kijana ujitume tu. Yeah.
Huku nafanya dreadlocks, nafanya facial, nafanya pedicure, manicure na nasonga kabisa na gel application. Mimi kando na biashara nafanya music. Mimi ni artist, nafanya secular music. Au nawaambia kazi ipo lakini kujituma tu. Wajua wengi wanasema wana kazi na wala nangoja, wanafungua mlango wanangoja mpaka mteja aje hapo kazini ndo upate kazi. Lakini sisi twabidi tuzitafute ndo tuje tuzifanye. So advertisement muhimu.
Yes, msikilizaji wa kwangu, hayo ndio yamekuwa masimulizi ya wanabiashara wote. So kama ungependa kuonekana katika mitandao za kijamii ya pale DAYO Radio, wasiliana nasi kupitia nambari za simu ambayo ni 0790204487 ama pale ndani ya YouTube tuma komenti kwako pale ndani ya YouTube kama vile DAYO Radio, ama kama ungependa kuwasiliana nasi officially, tutumia rafa fupi katika email yako ambayo ni sales.dayoradio@gmail.com. Msikilizaji, ambayo ni email ni sales.dayoradio@gmail.com. Nimekuwa msimulizi wako Presenter Elijah. Endelea kufuatilia DAYO Radio katika mitandao zote za kijamii ambayo ni pale ndani ya Facebook, Twitter, Instagram, TikTok kama vile DAYO Radio, maana DAYO Radio reaching and empowering masses.